Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo. Sasa ulize swali lake. Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imedhamiria kujenga msingi imara wa muda mrefu wa ukuaji wa sekta ya kilimo kwa kiwango cha 10% ifikapo mwaka 2030. Mpango huo utaweka msingi wa kukabiliana na athari za majanga ya asili na yasiyo ya asili ikiwemo mdororo wa uchumi ili kulinda sekta hiyo na pia kupunguza utegemezi wa uagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi. Ili kufikia dhamira hiyo, serikali imelenga kujitosheleza katika chakula, kuongeza thamani ya mauzo ya mazao, kuongeza idadi ya mashamba makubwa, kuongeza eneo la umwagiliaji, kujihakikishia upatikanaji wa malighafi, kuimarisha utafiti, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora, kuongeza mitaji, kuongeza mauzo ya mazao ya bustani na kuimarisha upatikanaji wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, vilevile serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 294 mpaka ya mwaka 2021-2022 hadi kufikia bilioni 954 kwa mwaka 2022-2023 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa maeneo ya kipaumbele kwa ajili ya kufikia lengo kuu la ukuaji wa sekta wa 10% ifikapo mwaka 2030.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, tutakubaliana kwamba ili kilimo kivutie ni pale ambapo kinakuwa na tija, kwa maana ya productivity. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba uzalishaji kwa kila ekari inaongezeka ili tulingane na nchi zingine? Swali la pili, kwa kuwa kilimo kinahitaji mtaji na ni kweli usiopingika kwamba benki yetu ya kilimo haina uwezo kimtaji na kimuundo, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba benki hii inawezeshwa ili iweze kuwafikia wananchi wengi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakabili wakulima wa Tanzania ni kulima kwa tija. Serikali katika kutatua changamoto hii hivi sasa tunaendelea kuwawezesha maafisa ugani kuhakikisha wanawafikia wakulima na kuwapa elimu bora na kanuni bora za kilimo ili wakulima wetu waweze kulima kwa tija sambamba na upatikanaji wa mbegu bora na pembejeo kwa wakati. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili pia TARI wameendelea kufanya tafiti mbalimbali kuhakikisha wakulima wetu wanapata elimu bora ili waweze kulima kwa tija, na tunao mifano ambayo imetokea katika mkoa wa Mwanza na Simiyu na Geita kwenye kilimo cha pamba ambapo kanuni ile ya 90-60 imesaidia sana kuongeza tija katika uzalishaji wa pamba. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili la kuhusiana na mitaji. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba kilimo hakiwezi kuendelea pasipo kuwepo na mitaji katika kusaidia kuchochea sekta hii. Mheshimiwa Spika, yalitoka maelekezo kupitia benki yetu kuu ya kuhakikisha taasisi zote za kifedha ambazo zinatoa mikopo zifikishe riba ya digiti moja kwa maana ya tarakimu moja ili wakulima wetu waweze kukopesheka kirahisi. Zoezi hilo limefanyika katika baadhi ya mabenki na mkakati unaendelea kuhakikisha kwamba benki zingine zote zinafikia katika hatua hiyo. Lakini kuhusu kuiwezesha TADB, Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba wabunge wote wameshuhudia kazi ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba benki hii inapata mtaji wa kutosha, na benki hii ilisaini makubaliano na benki kutoka Ufaransa kwa ajili ya kuongeza mtaji. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba TADB inasimama kwa dhati ili iweze kuwasimamia wakulima wengi ambao wanashindwa kukidhi masharti katika taasisi za kifedha za kibiashara ili wao wabaki kama guarantor na wakulima waweze kukopesheka.
Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kuiongezea Wizara ya Kilimo bajeti yake kwa 300%. Kwa kuwa Vijana wa Tanzania sasa wako wengi wenye nguvu, lakini hawana namna ya kuwekeza kwenye taasisi kama hiyo sekta ya kilimo. Na kwa kuwa kwenye jibu la msingi waziri ametueleza kwamba wako tayari sasa kuona kwamba tunajitosheleza kwa chakula. Je, serikali inawatumiaje vijana hawa wengi kwa kuwawezesha katika sekta hii ya kilimo kwa kuwapa mashamba kulima kwenye hizo block farming na kuwezesha miundombinu yote ili tuzuie fujo zilizo mitaani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shali Joseph Raymond, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Integrated Labor Force Survey inasema nchi yetu ina takriban ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi milioni 22.3 ambao asilimia kubwa ni vijana. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeona kundi hili kubwa tukilitumia vizuri lina uwezo wa kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu na kuikuza sekta ya kilimo. Kufuatia hayo, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo katika utekelezaji wa bajeti yake kuanzia mwezi wa 7 tunakuja na utekelezaji wa programu maalum ambayo itawahusisha vijana nchi nzima. Mheshimiwa Spika, programu hii itakuwa ni kuwapatia vijana maeneo kwa maana ya mashamba makubwa ya kilimo, kuwasaidia kupata mitaji, kuwasaidia pembejeo na kuwatafutia pia masoko. Na kwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, tumepata eneo la ekari 20,000 katika wilaya za Chamwino na Bahi, na mradi huu utaanza mwezi wa 7 kama sehemu ya majaribio na baadaye utaenda nchi nzima ili kuwafikia vijana wengi zaidi.
Mheshimiwa Venant Daudi Protas, swali la
Spika kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Uyui ilitekeleza agizo la serikali la kutengeneza block farm, ikaandaa ekari 15,000 katika kijiji cha Kalangasi, na aliyekuwa naibu waziri na sasa ni waziri wa kilimo alituahidi ataleta bilioni 5 na trekta. Je, ni lini serikali itatekeleza block farm ya Kalangasi ili ianze kuleta tija kwa uchumi wa nchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venant Protas mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu wakati tumeisoma hapa bungeni tulisema moja kati ya malengo yetu makubwa ni kufikisha mashamba makubwa 10,000 ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, popote panapotokea fursa ya uanzishaji wa mashamba makubwa, sisi tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya namna hiyo. Nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, jambo hilo alishalisema. Baada ya bunge la bajeti, mimi na yeye tutaongozana kwenda Uyui kuangalia eneo hilo na baadaye tutashauriana wataalamu kwa ajili ya utekelezaji.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza niwashukuru Wizara ya Kilimo kwa kazi nzuri wanazofanya. Mheshimiwa Spika, wakulima wa pamba maeneo wanakolima pamba hasa katika jimbo la Ushetu wamekuwa na changamoto kubwa sana ya maghala ya kuhifadhia pamba, na madhara yake pamba hii inakuwa inachafuka sana na kuhatarisha soko letu la ndani na la nje. Je, ni lini sasa serikali itawajengea maghala ya kudumu wakulima wa pamba hapa nchini hasa katika jimbo la Ushetu ili waweze kuhifadhi pamba yao na kulinda soko letu la ndani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, moja kati ya mikakati tulionayo ni kuhakikisha tunapunguza post harvest loss kutoka asilimia 35 ilivyo hivi sasa kurudi tarakimu moja, na mkakati uliopo ni ujenzi wa maghala ya kutosha. Ndio maana Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti yetu tuliyoisoma hapa bungeni, bajeti ya ujenzi wa maghala imetoka shilingi bilioni 2 mpaka bilioni 25. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na ujenzi wa maghala mengi zaidi. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba tunaangalia maeneo haya yote hasa ya uzalishaji ili tuweze kuwa na maghala ya kutosha na tuweze kuhifadhi mazao yetu ya kilimo kwa katika mfumo mzuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo,
Agenda 1030.